Man salaka tariqa alilmi shar'i, yoyote ambaye atakuwa tayari kufuatana na kushika njia ya kutafuta elimu hii ya kisheria, elimu hii ya dini, faqad arada Allahu bihi khaira, hakika Allah mtu huyo amemtakia kheri. Ukimuona mtu mashaallah na utu uzima aliyokuwa nao na mvi zake alizokuwa nazo, yuko hapa anapambana aisome dini yake aifahamu. Fahamu huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri. Waman taraka alilma shar'i, na yule ambaye atakuwa yupo tayari kuiacha elimu hii ya kisheria, fakad ishtara khusra, hakika mtu huyu amenunua hasara. Ukimwona mtu yeye kazi yake ni kuipinga elimu ya kisheria, amechagua mambo ya elimu ya kidunia, anahitaji watoto wake wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe mapilot. Tuelewana vizuri? Fahamu ya kwamba huyu mtu anapokwenda kuipuuza elimu yake ya dini, akawa ameishika elimu ambayo ni ya kidunia kwa ajili ya manufaa ya hapa duniani, siyo ya akhera, huyu mtu moja kwa moja amepata hasara katika hii dunia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anayemtakia kheri, yufaqihuhu fi din, humpa ufahamu wa elimu ya kisheria katika dini. Ukimuona mtu ambaye ana elimu ya kisheria na anaifanyia kazi kama alivyoisoma, fahamu Allah ndiye ambaye amemtakia kheri mtu kama huyo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3116, Muslim kaipokea kwa nambari 1037, Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1194.